Exactly. When you're no longer the leader.
And as far as they're concerned, he's not the leader of their party.
Exactly.
It's extraordinary.
And David, we're just hearing that the War Veterans Association is saying that the plans to impeach President Robert Mugabe will go ahead as...
Karibu HB TV. Karibu HB TV.
Wakati uliopita tuliona rais kutokea nchini Zimbabwe aliweza kutolewa katika madaraka yake kutokana na kile ambacho tulikiita kukaa kwenye madaraka muda mrefu na baada ya muda kupita pia kukawa kuna tafrani za hapa na pale ambazo zilikuwa zinaendeleshwa nchini Zimbabwe ambazo zilikuwa zinahimiza kwake yeye kuweza kutoka, na wananchi pia wakawa wamesupport hicho kitu, na likawa ni moja kati ya jambo ambalo liliweza kufanikiwa mpaka sasa. Rais huyo wa zamani tunaweza kumuita rais mstaafu na rais wa kwanza nchini Zimbabwe aliweza kutoka, na Zimbabwe ikiwa imebakia na historia kuwa na marais wawili mpaka inapofika leo. 1389 wherever you are. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course hii ni HB TV, HB HAS BILLION ndo majina yangu. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele kitakachojitokeza ili uwe unaungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Asante. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Rais huyo wa zamani wa Zimbabwe yaani Robert Mugabe ameweza kuwatimua walinzi wake wengine 6 ambao aliweza kupewa na serikali ambayo sasa hivi iko madarakani nchini humo, na kuweza kutoa sababu za yeye binafsi kwa kusema kuwa walikuwa wakiendesha njama za ukachero kwa ajili ya kuifaidisha serikali ya rais wa awamu hii hapa ambaye ndo anaiongoza nchi ya Zimbabwe. So akasema kwamba kwa yeye hawezi akaendelea kukaa na watu ambao ni wanafiki, watu ambao wako kwa ajili ya kupeleleza baadhi ya mambo ambayo yeye anayafanya kila kukicha, ili mradi tu waweze kubahatisha kupata kitu ambacho yeye hahitaji watu waweze kukifahamu. Na ameweza kusema pia kuwa kutokana na wao kuweza kuendesha njama za ukachero kwa ajili ya kuifaidisha serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa, yeye hayuko tayari kukaa nao. So kuanzia siku ya leo HB HAS BILLION inavyokuinform ni kwamba Rais Robert Mugabe ameweza kufukuza wanajeshi ama walinzi wapatao 6 ambao wamekuwa wakizunguka na kumweka katika hali ya usalama zaidi. Of course 1389 wherever you are. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni HB TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza straight. Tutakuwa unaungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Asante. 1389 wherever you are. 1389 wherever you are.
Exactly. When you're no longer the leader.
And as far as they're concerned, he's not the leader of their party.
Exactly.
It's extraordinary.
And David, we're just hearing that the War Veterans Association is saying that the plans to impeach President Robert Mugabe will go ahead as...
Karibu HB TV. Karibu